Salut. La bénédiction à gauche. Baraka kulia.
Nikisema hamujambo, unasema hatujambo. Twende hamujambo. Nauliza hamujambo wote? Mbona kidanoge? Naomba drumist hapa. Kuna mtu anapiga drum kidogo. Drum ambaye anaweza kugusa gusa kidogo hapo. Yes, naomba mamoja hapa uje tugusie kitu.
Kama yupo nikae mwenyewe au aje tu.
Hata wewe unaweza kukaa. Njoo.
Kwa.
Yeah! Yeah! Hamujambo. Hatujambo. Nauliza hamujambo wote? Hatujambo. Jamani hamujambo. Hatujambo. Huko nyuma hamujambo wote? Hatujambo. Na huku hamujambo jameni?
Hatujambo.
Tulieni kwanza. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Ona sasa.
Unajua wachungaji wanachunga kondoo, kwa hiyo hao ni wachungaji, alafu nyie wengine wote ni kondoo.
Eh?
Unajua ngoja nikwambie kitu. Kanisani ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukatukanwa alafu ukanyamaza, ukatulia kimya. Sawa? Yaani kanisani unaweza ukatukanwa alafu upo, yaani unafurahia tu tusilapo. Kwa mfano, unaweza ukawa umekaa kanisani, pastor anakuja anasema Bwana aliwaumba na kuwafanya wote kuwa wanawake. Alafu unakuta kuna mwanaume amekaa kule nyuma anasema amen, amen. Bwana alikufanya kuwa mwanamke lini wewe? Sometimes you have to remember.
Bwana harusi.
Kwa hiyo sio kila kitu ambacho kinasemwa na pastor unatakiwa ukikubali. Vingine unatakiwa ubishe. Kuna vitu unatakiwa ufanye nini? Ubishe. Kwa mfano mimi nimeshawahi kubishaga kanisani. Nimeshawahi kubisha ukweli. Yaani nimekaa kanisani, nimekaa hivi, akaja mtu kukaa karibu na mimi, alikuwa ni mdada, ana kashepu. Lakini hiyo sura sasa. Yaani unajua sisi, yaani ana sura fulani ya peke yake. Sisi tukasema sura mbaya, lakini sura chachu. Sisi tunaelewana hapo? Sasa pastor akaanza kuhubiri kanisani, akasema Bwana alituumba kwa sura na mfano wake. Mwangalie jirani yako, mwambie sura yako inavutia. Mimi nikamwangalia, nikageuka kwanza. Nikamwambia pastor, naomba uje kuambia peke yako, sitaki unafiki. Sitaki unafiki.
Hatari sana.
Unajua? Nikwambie kitu kimoja. Unajua, hebu tuke serious. Unajua watu siku hizi watu wanaongea sana. Wanasema huko mtaani sijui wachungaji wa siku hizi sio waaminifu, wachungaji wa siku hizi wanakula kondoo. Lakini tuangalie mpaka kondoo aliwe. What is the cause? Nini kimesababisha? Unakuta kweli dada anakuwa ana shida ya kiroho, anahitaji kwenda kumuona mchungaji, sawa? Lakini wakati anaenda kumuona mchungaji, tatizo ni kwamba anaendaje kumuona mchungaji? Unakuta hizo nguo anazovaa, alafu unakuta anaenda kwa mchungaji ambaye ni kijana. That is the problem. Unavaaje? Yaani what? Unavaaje?
Point.
Unakuta sasa amevaa nguo za kwenda night club. Anaenda kuonana na mchungaji, lakini unakutana naye, unamuuliza, hivi unaenda wapi? Naenda kumuona mchungaji. Unamuona mchungaji umevaa hivi? Ah, wale ni watu wa Mungu wanaka effect. Who told you? Unakuta saa nyingine mchungaji yupo kwenye ofisi yake ametulia, amerelax kwenye ofisi yake, ameshikilia Biblia very nice, akilini mwake anawaza mambo ya mbinguni. Yaani anawaza haleluya na hosana zinakuwa zinapita kwenye akili yake, sawa?
Anatafakari.
Very nice. Lakini ghafla binvu anaingia mudada kwenye ofisi ya pasta. Na jinsi alivyovaa sasa ndo ayeyeyeye. Kwa hiyo hapo mambo yanakuwa yanafanya nini? Yanaharibika.
Yanaharibika.
Kuna kwenye kichwa cha pasta kulikuwa kunaimba nyimbo za hosana na haleluya. Hosana na nini?
Haleluya.
Lakini baada nyimbo za hosana na haleluya zinabadilikana, zinachanganyikana na nyimbo za ngongingo kule kule. Sawa? Unajua upo sehemu gani? Where are you? Unaweza leo ukajua kama wewe ni kipenzi kikuu, kipenzi kisaidizi au kipenzi kishirikishi kisumbufu. Leo ndio siku ya kujua. Sasa unajua sasa kwa watu ambao wanaume ambao wengi wenye majeraha ya moyo ni wanaume ambao wanakuwa na wapenzi wa kike wafupi.
Wafupi. Mimi nakwambia wale watu ni wasumbufu duniani, sijawahi kuona.
Watake radhi kwanza.
Nakwambia ukweli. Jaribu. Usinione nimekonda hivi ukadhania nimependa kukonda. Mimi ndio maana nakwambia mimi nakonda sana. Lakini nimejifunza kitu. Na umeona bwana niachane naye. Na nimemwandikia barua. Asizanie jana nilikuwa anaona nimenyamaza, afikiri mimi namchekea.
Akafikiri umemuogopa.
Tena sijamwandikia barua ya kirafiki, nimemwandikia barua rasmi. Ajue kabisa sina mchezo. Shule ya msingi Usinizoee.
Ndio barua yake.
SLP 2005 kwa Mpalange. Tarehe 14 mwezi wa pili 2021. Barua inaenda kwa mpenzi mstaafu wa Juma Shepumbaya, SLP 189 Buza. Yahusu utanikumbuka. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni yule yule uliyekuwa unanitaka barafu wa moyo wako. Dhumuni la barua hii ni kukutaarifu kuwa umeniacha, lakini hainiumi. Ulifikiri ukiniacha nitakufa, lakini bado nadunda kama kitenesi. Meseji zako jana niliziona, eti unasema unipendi. Unipenda hiyo kwio. Ukumbuke nilikutoa Sigimbi, leo ajiona wa Ulaya. Na utanilipa miogo yangu niliyokununulia kule kwa mama Kichunusi. Mtu mwenyewe una sura mbaya, shepu kama unajinyoosha, nyonya uba we. Nakuambia kutoka moyoni nakuchukia, lakini ukinipigia simu sitaacha kupokea.
Jamani, mpigieni makofi Bencico. Huyo ndio Beni, Bencico.